Kutokana na mafuriko haya na maporomoko ya mawe kutoka mlima Hanang, mengi yameongelewa. Wengine wakiwa wanaamini ni volkano imelipuka, lakini wengine wakawa wanahusisha na masuala ya mila, desturi pamoja na matambiko, wakiwa wanalitaja kabila la Wabarbek kwamba walizuiwa kufanya matambiko katika maeneo ambayo wamekuwaga wakifanya miaka yote. Sasa hawa ni baadhi ya wazee wakiongelea kuhusiana na swala hilo. Wanasema mlima Hanang pia huwa unatumiwa kwa ajili ya ibada,
Ndio. Mlima wa Hanang wanatumiwa kwa ibada ya Kibarbaig ambayo ni mila na desturi. Kwa hiyo ilikuwa wanatumia kwa hiyo ibada. Ndio.
na bado walikuwa wanaendelea kufanya ibada hizo.
Juzi juzi tu walifukuzwa na TANAPA hapo walipokwenda kufanya ibada yao. Watu walipigwa sana. Walipigwa sana pale getini kule na TANAPA.
TANAPA kwa hiyo waliwazuia kwenda kufanya ibada
Waliwazuia kwa sababu watu kweli wamepigwa, na baada ya siku mbili, siku ya tatu ndio hii kitu kafumuka.
wale kama ni machifu au viongozi ambao wanaenda kufanya ibada kwenye mlima huko ambao tunawaongelea labda ndo wana hizo nyama wanaenda nazo. Katika haya maafa ambayo yametokea, kuna hata mmoja amedhurika?
Kwa kuzurika ni ile kupigwa tu, lakini wenyewe hawapo. Watu ni wa Gehandu hapo wanachanganyikana hata hapa Mugitu. Kwa hiyo na wa hapa kwetu wanakutana, alafu wanasindikizana, wanafanya ibada lao, basi wanarudi.
Ayo TV hatukuishia hapo, tukamtafuta kamishna wa uhifadhi wa TFS Profesa Silayo aweze kujibia kuhusiana na hili.
Hapana, hakuna mtu anayewazuia wananchi kufanya shughuli za matambiko. Ni shughuli ambazo kwanza zenyewe pia ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuwazuia na hawajawahi kuzuiwa. Unajua katika changamoto kama hizi lazima tujizuie sana, maana ni rahisi kila mmoja kuweza kuwa na hisia zake na kujaribu kuonesha labda sasa chanzo ni nini. Tunapotafuta chanzo cha tatizo, sio vizuri kusikiliza kila kitu au kusema kila kitu. Kwa hiyo nitoe hofu kabisa, hatujawahi, na wananchi walioko hapa na wale watu wenyewe wazee wa mila wanafahamu kwamba wamekuwa wakiingia na kutoka, na hata wanapoingia hakuna hata mtu anayewafuata kwenda kuangalia wanafanya nini, kwa sababu maeneo yao yanafahamika na yanatunzwa na yako hivyo miaka yote na hapajawahi kuwa na changamoto yoyote. Sasa haiwezekani tu ije itokee leo alafu tuunganishe na kwamba labda kuna zuio, haiwezekani.